Pamela unadanganya muda yote na kumbe kuna watoto unatoleanga mimba. Inamaanisha hata mimi yangu natoanga tukiwa na wewe, si ndio?
Sijui kama umesikia.
Nimesikia.
Umeelewa vile mambo yameenda?
Nimeelewa.
Umejua mahali title limetoka? Ilitoka wapi?
Nataka irudi. Nataka title irudi, nataka ile sitaki kuona mambo yale nimeona tena. Sitaki kuyapitia tena.
Hello hello guys, Maswala Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kinyo tunafanya, mjua kinyo tunafanya guys. Unajua daktari amefanya mambo zake manze hapa hivi, mmeona Pamela na mzae wamejikuna, unaelewa? So wakaambiwa walete yule mtu mwenye walipea title deed, unaelewa? So tumengoja mzae amefika kwa hapa hivi, nataka tupige na story kidogo, at least tuambie title deed alipewa aje na au kama wakaoana na Pamela. Hakukuwa anajua mzae, ulikuwa unajua kama huyu ameolewa? Huko unajua, si ndio? So mambo ni mengi, ndio maana tumekuleta na tumekungoja mpaka umefika. So daktari ako hapa hivi na hatungeenda before ufike, lazima tungekungoja. Sawa? Ukoaje?
Niko salama.
Uko salama?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Unaitwa Paul.
Ndio.
Oh, kuna watu unajua hapa hivi ya tukiwa hapa sisi wote.
Hapa kuna mimi najua isipokuwa huyu mke wangu.
Oh, huyu ni mke wako?
Ndio.
Oh. Sawa, so ongea na daktari kwanza alafu tutakuuliza maswali zingine baadaye.
Yes, habari ya Paul?
Nzuri sana.
Yes. So mimi naitwa daktari. Tumeshukuru sana kufika kwa kikao. Najua hata unashangaa ni nini inaendelea kwa sababu unaona kuna mtu mmoja labda peke yake ambaye unajua. Lakini kabla ya kikao ishe, utakuwa umekuwa mmoja wetu na utakuwa umeelewa chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. Sawa sawa. So unaweza jua ni nini labda kimekuleta kwa hii kikao?
Sijajua bado juu sijaelezewa. Ndio.
Hauna clue yoyote ambacho kinaendelea?
Sina bado.
So uliambiwa tu ukuje hivyo tu.
Niliambiwa tu na madam kuna mahali natakikana nikuje. Ndio.
Madam ni sasa mama yetu.
Madam ni mama yenu huyo?
Huyu ni mama yetu, si watatu. Haujui ni mama yetu?
Hajaniambia chochote.
Mimi naitwa Beth, mimi ndio mdogo. Ule anafuatia ule mwende, then huyu ni Alma.
Huyu ndo alikuwa bwana yake. Huyu ni baba yetu. Alituacha ndo akakuja akakuoa wewe. Alituacha sisi tukiwa wadogo bado, huyu mama huyu.
Kuna hiyo habari mzee, sasa nadhani umeshajua watu wenye wamekuita, umekuja ukinusia tu tayari ushajua tumekutafuta kwa nini. Kwa hivyo sasa kwa ufupi, hiyo ni familia moja na mimi pia niko hapa sijajitambulisha. Kwa hivyo mimi ndio sababu ya hii kila kitu kuwa hapa. Sababu ya mimi kuja hapa. Yes, daktari.
Wacha niongee na yeye, alafu nitarudisha mpira kwenu. Chochote ambacho mtakuwa mnataka ajue ama chochote ambacho mtataka kumwambia nitawaachia sasa upande wenu. Sasa Paul, Tumekukaribisha kwa kikao, natumai uko sawa, unataka ukue free, sawa sawa.
Yes. Ndio.
Ukikuwa free sasa hata chochote ambacho utasikia hapa usishtuke ama isikukwaze moyo. So kitu ambacho kimetuleta hapa, kuna title deed yoyote ambayo umesema ni bibi yako amekupea hivi majuzi?
Tuko nayo kwa nyumba. Ndio.
Alileta ya nini?
Alileta hata tunatafutia mteja. Hata nafaa kuja Saturday akuja aone shamba. Ndio.
Okay. So title alikwambia imetoka wapi?
Hata la kuniambia imetoka wapi, but aliniambia ni yake.
Alikwambia ni yake.
Ndio.
Shamba ya hiyo title umeijua mahali iko?
Sijajua bado. Tutaenda Saturday tukipeleka mteja huko. Ndio.
Sasa kitu ambacho tumekuitia hapa ni moja. Hiyo title ambayo uko nayo, hauko nayo kihalali. Sawa sawa. Iko kwa mikono haramu. Sawa sawa. Na tukisema iko kwa mikono haramu, haimaanishi wewe ni muharamu. Inamaanisha yani hiyo title iko na mwenyewe ambaye anastahili. Hiyo mikono yake ndio inastahili kuwa nayo. Na mwenyewe pia yuko kwa hii kikao. Mwenyewe labda kwa njia moja au nyingine atakuelezea ilitoka aje kwa mikono yake mpaka ikaenda kwa mikono yake mpaka ikafika kwa mikono yako. Sawa sawa.
Ndio.
So hiyo ndio jambo ambalo nimekuitia hapa, ni kwamba title ambayo uko nayo iko kwa mikono haramu ambayo ni mikono yako, na wenyewe watakuelezea. Kisha baada ya hapo mwenyewe utaangalia mambo vile imeenda na ufanye uamuzi wako. Sawa sawa. Ufanye uamuzi wako, na hiyo uamuzi naomba ikuwe uamuzi wa busara. Usifanye uamuzi kulingana na tamaa. Sawa sawa. Tamaa isifanye ufanye uamuzi ambao si wa busara. Sawa sawa. So watakuelezea vile mambo ilienda, vile title deed imetembea mpaka ikafika kwa mikono yako. Sawa sawa. So title si yako na si ya Pamela ambaye unasema ni bibi yako, lakini mwenyewe yuko hapa na sasa yeye ndio tulikuwa tunatafuta hiyo title irudi kwa mikono ya mtu ambaye anastahili.
Kwa sababu hata hiyo mteja ambaye mnatafuta haitafaulu. Sawa sawa. Asante.
Kwa hivyo Paulo, venye umesikia daktari amesema, tunataka tumalize tu hii maneno kama watu wazima. Tusifikishane mbali ama tusumbuane. Umesikia vizuri, huyo mama alikuwa ameolewa. Na kufikia saizi ni maneno mingi sana unafai tayari ukuwa umeshajua kwa hii tu kikao venye tumesimama hivi. Kwa sababu tayari umeshasikia wameshajitambulisha.
Ngoja sasa tumpe time.
Yes.
Atueleze kenye yeye anajua.
Mimi kulingana mimi Pamela kuniambia ameoleka. Hata sasa ndio nimeshtuka kusikia ati ako na watoto watatu. Unasikia? Na Pamela jana niambia chochote kuhusu ndoa. Hata nilikuwa nafikiria mimi ndo wa kwanza. Ndio.
Aya, wewe uko na mtoto mdogo mnakaa naye?
Kuna mtoto mdogo tunakaa naye.
Mwenye analea yeye.
Tuko naye.
Unajua chini ukajuza mtoto ni wa nani?
Aliniambia ni mtoto ni mtu wa kwao. Yeah.
Uko kwao wapi?
Hakukwambia ni msichana wake?
No, Pamela hakuniambia ameoleka. Hakuniambia.
Wewe ni muongo wewe.
Hakuniambia chochote ati ameoleka. Ndio.
Wewe mko na mtoto naye?
Na hatujapata mtoto.
Mbona?
Hatujakaa mpata mtoto na tumekaa naye miaka muda mrefu sana.
Mbona hamna?
Ndio tunatafuta.
Lakini hamwezi pata mtoto. Kama yeye alikuwa anatutoa mimba, atapata aje mtoto?
Labda hata anatoanga mimba venye alikuwa anatutoa sisi mimba, si ndio? Labda mnatoa tu hizo mimba venye tunatoa sisi mimba.
Ai, hapana. Wachana na mambo ya hawa watoto Paul. Hawa watoto ni watoto ni wadogo. Unajua watoto wadogo wananga akili mzuri. Wanaweza ongea kila kitu.
Pamela, unadanganya muda yote na kumbe kuna watoto unatoleanga mimba. Inamaanisha hata mimi yangu natoanga tukiwa na wewe, si ndio?
Mimi sijui hiyo.
Alafu unajua hao watoto, unajua mwenye walikuwa wanalala na yeye na wanatoa hizo mimba.
Ah, jani sijui bado.
Kwanza hata baba ya huyo mtoto mwenye umekaa na yeye.
Huyu ni baba yetu huyu.
Huyu na huyu kwanza waliongea na Pamela vizuri akawapa akasema sisi tukue bibi zake. Huyu bibi yako huyu.
Nyinyi mnaenda mbali. Mimi ile kitu nataka. Nataka mrudishe title. Mimi ile maneno nimeona sitaki kurudia tena. Mzee, rudisha title.
Sasa nirudishe title. Unamaanisha ni watoto wako na tena unalala nao unawazalisha bado?
Sikujalisha mzee, usiingilie kwa familia yangu. Wewe rudisha title. Mimi sitaki kujua hiyo. Rudisha title.
Lazima nisikie uchungu juu unasema ni watoto wako na huyu ni mke wangu na bado unazalisha watoto wako.
Mimi yenyewe nimeona sitaki kurudia. Mimi naomba urudishe title, nataka kurudishia Charles. Mambo mengi sitaki.
Pamela.
Sema.
Title ilikuwa ya nani?
Ai. Hiyo unaulizia inakuhusu aje?
Lazima niulize, wewe ni bibi yangu, lazima niulizie.
Wewe Paul, kwanza wewe ukumbuka ulinidanganya aje? Ulinidanganya unafanya kazi wapi? Ulinidanganya uko wapi? Unafanya nini? Sasa wewe pia nilikupata, wewe pia ni mtu hivi hivi tu.
Alikudanganya nini?
Alinidanganya eti anafanya kwa supermarket, eti supermarket ni yake. Kumbe huyu naye alinikoroga tu. Hakuna kitu ilikuwa yake. Na hata yeye alikuwa anafikiria kwangu ndio kuna kitu.
Sasa hapo alikudanganya juu alikwambia anafanya kazi supermarket.
Alinidanganya eti supermarket ni yake. Mwishowe mimi nikakuja nikagundua siri yake ya kwamba supermarket kumbe si yake. Yeye ameajiriwa na analipwa pesa kidogo sana kama shilingi 5,000 yenye haiwezi hata ikatupatia upkeep.
Sasa ulituacha juu ulisikia mwanaume ana own supermarket ukaacha watoto wako watatu.
Pamela unapenda pesa.
Mimi niliona ako poa juu supermarket niliona ni kubwa na inapendeza na iko na kila kitu. So nilijua hapa nimepata, nimeangukia.
So kumbe supermarket sio yake.
Supermarket si yake, nimekuja kugundua kumbe yeye ana depend tena kwangu.
Pamela, huyu mtoto tuko naye ni ya nani?
Mtoto ni mjukuu wangu.
Mtoto wa nani kati ya wasichana watatu?
Mtoto ni wa Halma.
Na mbona hukumwambia?
Sikutaka kumwambia kwa sababu mimi nilikuwa nakula vizuri. Ningepata pesa yako aje mwanangu? Ningepata pesa wapi?
So ulikuwa unajua hata huyo mtoto mwenye ni wangu, hizo pesa nilikuwa na tuma zilikuwa zinakupitia labda?
Mimi sikuwa napata chochote.
Really?
Sikuwa napata chochote.
Lakini Pamela amesema ni alikuwa anakuvisha.
Ananivisha aje? Pamela nikudanganya anadanganya.
Anakulisha na kufanya kila kitu.
Na kwa hivyo mwache kutuwestia muda hapa. Kwa sababu daktari amekuja na anataka vitu zake. Mwache kutuzungusha na mambo ya huku.
Unajua daktari ako hapa amechill tu asikie venye huyu anasema, ndio from there ata nini
ile uamuzi daktari, nataka title irudie mwenyewe.
Kwani wewe unaongea kama nani?
Mimi?
Unaongea kama nani?
Title ilikuwa ni mimi, nilikuwa nataka kurudishia mwenye title.
Sikujui.
Utanijua sasa kutoka saa hizi, sasa utanijua sasa.
Tunataka urudishe title. Mimi sitawezana. Mimi nimeumia sana.
Hiyo title ulipata aje? Mliongea aje?
Title Pamela mke wangu ndiye aniniletea.
Akakwambia jisimama tu hapo tuelezee basi. Daktari akisikia ndio alafu atachukua hatua. Alikwambia aje wakati alikuletea?
Pamela aliniambia title ni yake, tutafutie mteja. Tuuze hiyo shamba.
Hiyo shamba unaijua?
Shamba
ukuangalia jina ya title.
Hata mimi nashangaa.
Unajua mke wako akikwambia ni yake, sasa unakubali tu ni yake.
Ndio kwa sababu umefugwa hata hujui chochote.
Hujui mali ya mke wako.
Haujui mali ya mke wako unasema jana nakwambia na kiu unakubali tu hivyo. Si unafaa kuwa unajua mke wangu ana hii na hii na hii.
Wewe umeolewa bwana.
Sasa kama hiyo muda yote anadanganya ana watoto na kumbe kuna watoto watatu hakuna mza mwingine.
Aya.
Ungechunguza basi.
Eh.
Wewe mko na yeye na mtoto? Msema hamna, si ndio?
Hatujapata mtoto, bado hatujapata hata mtoto.
Ulisema shida iko wapi?
Shida sijui penye iko.
Eh.
Labda ende aniambie shida nini, kwa nini nataka kunipatia mtoto. Labda aniambie shida iko wapi.
Eh.
Yeah.
Aya, sawa.
Mzee, mimi kitu naweza tu kukuambia ni kwamba wewe tayari unakaa na mtoto na huyo mtoto umesikia ni wa mtoto wake. Na hata hujajua huyo mtoto alizaliwa kwa njia gani. Unajua huyo mtoto mwenye anakaa kwako ni wa huyu mzee. Uko na hii habari?
Mwenye ni baba huyu
Baba ya huyu msichana. Uko na hii habari?
Aje? Huyu ni baba ya huyu mtoto. Tena amezalisha msichana wake tena.
Si huyu mzee ndiye alizaa naye.
Yako alimpea ruhusa ya kutunajisi sisi.
Wewe mzee usitake kuingilia mambo yangu na familia yangu, unasikia?
Ndio sababu Pamela alikuacha, si ndio?
Usitake kuingilia mambo yangu.
Ndio sababu Pamela alikuacha.
Hiyo ni boma yangu, chenye mimi nahitaji kwako nipe title. Hiyo ndio mambo mimi nataka, mambo mengine ya familia yangu kujua mtoto ni wa nani, mtoto arudi.
Ndio sababu uliwachwa na Pamela, si ndio?
Haina shida, Pamela alikuwa ni wangu.
So, Mzee wewe unaamuaje?
Na simuachi.
Tunataka title.
So unataka mrudiane na huyu muende, anaweza kuja na hao watoto juu ulimwambia utaki watoto wa nje.
Sitaki watoto kwangu na nimegundua madam pia ni mjuaji. Sio straightforward. Hata mimi anaweza niuza.
Unataka aje?
Sio nini tukupelekana na yeye.
Wapi title deed basi?
Title deed niko nayo.
Aya, leta.
Utapeana. Juu kama
Unajua mzee?
Utaki anything na yeye, upeane tu hiyo title deed, hii mambo tu.
So mzee, Nimeshukuru sana kwa sababu sikuwa nataka kukuelezea mambo ambayo umesikia.
Yes.
So mwenyewe umesikia vile mambo imeenda. Umejisikilia mwenyewe. Sijui kama umesikia.
Nimesikia.
Umeelewa vile mambo imeenda.
Nimeelewa.
Umejua mahali title imetoka.
Nimejua.
Ilitoka wapi?
So inasemekana Pamela alichukua title ya msichana yake, si ndio?
Huyu.
Sijui kama
Alima.
Sasa kumaanisha title si yako, si ni ukweli? Ni ukweli, si ndio?
Sio yangu.
Rudisha title deed.
Title deed sirudishi.
Kwa nini na sasa sio yako? Kwa nini?
Asipeani title deed.
Reason being?
Reason being, huyu Pamela ameniwestia sana muda. So hakuna haja nipeane title deed. Sasa hata hiyo mimi ndio najilipa nayo. Yeah.
So mmeachana.
Tumewachana sasa.
Na sasa utakwamiliaje title deed na sio yako? Mimi nahitaji rudishiwe mwenyewe.
Hebu angalia na bwana wako.
Mimi nahitaji rudishiwe mwenyewe kwa sababu mwenyewe mimi sitaki punishment yenye nimeona. Yala maneno nimeona. Nahitaji title irudi.
Umesahau.
Pia daktari ama tena wapanish.
Paul, sikia. Hiyo title utarudisha. Kwa sababu utarudisha kwa nini? Nikwambie, mimi nimeshateswa hapa, nimeshapanishiwa hapa. Mimi sitaki niumie tena.
Uteswe tu kwa uongo zako. Sirudishi. Uteswe tu.
Mzee basi usiangalie hiyo.
Mimi sijakudanganya.
Niangalie
Sijakudanganya Paul, na mimi si muongo.
Lakini sasa mimi nilikupatia title, wewe umepatia mume wako mwenyewe rudisha title.
Wewe title si yako. Hapana.
Mimi nataka irudi. Nataka title irudi, nataka ile sitaki kuona mambo yale nimeona tena.
Wewe.
Sitaki kuyapitia tena.
Paul, Aki, rudisha tu, rudisha tu title.
Nataka uyarudishe.
Daktari yako hapo kikataa tu hivi.
Na daktari.
Na mbona nilidanganya? Pamela, mbona ulidanganya?
Tafadhali nilidanganya, nimekubali. Tafadhali tu Paul, nisamee tu, nisamee please, please, please. Nisamee.
Nimesema hiyo title sikupei.
Paul, si wewe
Sikupei, si umekataa kunipatia watoto.
Si wewe si wewe ulinipenda, si wewe ulinipenda.
Si ulikataa kunizalisha. Na sasa sikupendi.
Ah ah.
Pamela, sasa sikupendi.
Yaani alikataa
Ulinipenda, ulinipenda. So utafanya venye ulinipenda. Wewe kama ulinipenda peana title deed.
Sasa sikupendi Pamela.
Sasa mnataka nipate punishment nyingine kwa sababu ya kwa sababu ya watoto wenu.
Unataka nani atoe title deed na ni wewe nilikupatia Paul.
Mmekataa kuzalishana, mimi nipate punishment nyingine.
Huyu ni nani?
Paul, Paul.
Hiyo nimejilipa nayo.
Ah, ah, wewe wewe hapana, wewe
Hiyo title deed sipeani.
Mali ya wenyewe. Hiyo ni mali yangu.
Mimi ndio niko nayo, sipeani.
Unataka nimalize? Unataka nimalize?
So wewe sasa unajilipa nayo juu alikataa kukuzalia.
Huyu ameniwaste muda mrefu sana. Ameniwaste muda mrefu sana.
Alikataa kukuzalia.
Hajanizalia. Hata hakuna matunda nimepata kutoka kwake.
Alikwambia azai ama?
Si labda alikuwa anatoa mimba vile alikuwa anatolea watoto wake.
Wewe Paul. Wacha hizo. Wewe uone watoto wangu hapa?
So ulimpenda juu ulikuwa unadhani
Hawa ni watoto wangu. Hapana, hapana, hapana. Paul, sasa unaenda mbali sana wewe.
Kwenda mbali,
Wacha kwenda mbali. Hawa ni watoto wangu. Wewe unasema sizai, wewe unasema sizai na mimi niko na watoto tayari. Umewahi ona mzazi ako na mama ako na watoto wake, alafu unasema zai.
Mbona hukumwambia mapema?
Wewe ndio uko na shida.
Na si wewe ndio uliniambia uzai. Asi uliniambia uzai.
Ndio hao watoto wangu sasa. Si ndio hao watoto wangu?
Watoto wako na hukuniambia mapema, si ndio nimewajua sasa hii.
Kwa sababu mnakatalia title na title mimi najua ni mali ya Halima. Halima kuja. Nataka title irudi. Wewe toa sauti hapa, title irudi.
Mzee, kwanza nitakuweka kofi. Mzee kwanza nitakuweka kofi.
Niweke kofi kwa title.
Nitakuweka kofi.
Nataka ile punishment nimeona. Ile punishment nimeona nataka kujilipa na title yangu.
Siwapei. Hiyo siwapei.
Chenye nataka
Siwapei.
Utatupea.
Utatupia, tutakuita polisi.
Hebu tusikize hapa daktari, simtaki kuongea.
Kanyaga hapa.
Tena wacha tupe daktari hii nafasi ya
Mbona unataka kumkanyaga huyu?
Anaongea kama nani? Nitakukanyaga.
Title nataka kurudisha. Mimi ile punishment nimeona sitaki kupitia tena.
Wacha tupe daktari tena nafasi.
Ndio maana nataka haki yangu nipate title.
Nimekupatia onyo ya mwisho.
Kwa upole. Wacha sasa tupe daktari nafasi. Si nimekupea nafasi.
Daktari sasa atupe final answer.
Tena kama nikukuguza pia nikuguza. Utoe. Yes daktari.
Sawa sasa. Mzee.
Yeah.
Tafadhali wakati uliingia kwa kikao sio vile imefika saa hii, sawa sawa, kwa sababu wakati ulikuwa unaingia uliingia kama mzee ambaye ni mstaarabu, ambaye nilikuwa nimetarajia matunda mazuri pale mbele, sawa sawa. Lakini wakati tumeongea tumefika katikati ya kikao, nimeona mambo yamebadilika, na nataka nikuambie ukweli, sitaki kudanganya, sawa sawa.
Ndio.
Ukweli ni mmoja, ni kwamba umejua mali title ilitoka na unajua kwamba si yako. Hiyo ni kitu ambacho umejua, si ni ukweli?
Najua.
Lakini kitu ambacho inakuongoza ni tamaa, na hii tamaa ni kwamba ulikuwa umepata mteja ambaye amekuwa amekuja kuchukua hiyo shamba na alikuwa ameofa pesa mzuri, sawa sawa, kitu ambacho ingekubadilisha maisha. Sasa mimi nataka nifanye hivi, mtoto yangu, sitaki nichague uamuzi wa haraka. Nataka, unajua ni tamaa inamuongoza saa hii, sawa sawa, ni tamaa inamuongoza na hakuna kitu ambacho anaweza uza hiyo shamba, hata akuje saizi haitauzika.
Tamaa iliua.
Hiyo umesema daktari, hii hawezi uza. Yes.
Nataka nimpatie siku moja, sawa sawa, aende ajifikirie. Nikisema siku moja namaanisha ni kesho peke yake. Sasa kesho kutwa tupatane hapa. Tukipatana hapa, kama bado tamaa ndiyo itakuwa inamuongoza, sasa hapo ndio mimi nitajua cha kufanya. Lakini kama ataenda ajifikirie na arudi nayo, najua kuna mambo tutasaidiana, sawa sawa. Sasa hiyo ndio jambo langu la mwisho ambalo nasema ni tamaa inakuongoza na tamaa iliua fisi, sawa sawa. Na mwisho wa tamaa ni mauti, sawa sawa.
Mimi nimesema hiyo title sirudishi, hiyo ndio najilipa nayo. Huyu madam ameniwaste muda mrefu sana. Sirudishi.
Unajua sasa daktari alikuwa anataka kupanish ukuje nayo title deed juu alikuwa anataka ukuje tusikie venye unasema. Juu unaweza pata pia hiyo title deed ni kama pia wewe una ubaya nayo. But sasa venye umekuja tena umeanza mambo.
Mzee, ungefanya tu kwa ungefuata tu
Ameelewa mahali title ilitokea na yeye hana makosa mpaka mahali ilifika. Lakini kwa sababu tu wamepata mtu ambaye ametaja milioni 2, milioni ngapi, milioni ngapi, akasikia jina mamilioni hapo mbele, sasa ndio tamaa inamuongoza. Na sasa hiyo tamaa ndio sasa hapo ndio kuna shida. Lakini kama ingekuwa tamaa ni mtu ambaye tungeongea saa hii aende alete title na labda mambo iendelee mbele. Sawa sawa.
Sawa.
So mimi nimepeana siku moja, kesho kutwa tukue hapa.
Sawa.
Na sasa usikose kukuja, kwa sababu sasa ukikosa kukuja ndio mambo itakuwa mabaya. In case ukose kukuja utumane title. Sawa sawa. Ukikosa kukuja tumana title.
Haya.
Ama ukuje hapa. Sawa sawa.
Lakini madam ameniwaste muda mrefu sana.
Tu hivi Paul.
Huyu ameniwaste muda mrefu sana.
Fuata tu taratibu. Lakini kama hutaki ustaarabu, pia tutatumia njia nyingine.
Sasa hii title mlikuwa mmeplani muuze shamba.
Tulikuwa tunataka kuuza shamba.
Na wewe pia huyo shamba uijui.
Sijui penye iko.
Unauza pepo, hata hujui unauza nini.
So Haiwezi kuwa hewa na title iko.
Unauza hewa.
Itakuwa hewa
Sasa umeacha huyu, umeacha Pamela. Tena kwa mwingine.
Pamela nimewachana naye.
Unajua ule ni bwana yake wako na yeye na yeye wao walipiga dili sasa bwana yake alale na wasichana wake. Unajua hata huyu ako na mimba ya huyu mzae.
Na hata bado hauna aibu kukaa kwa karibu na mzee mwenye analala na watoto wake. Hauna aibu Pamela?
Ndio alimpea ruhusa, ndio alikuwa anakuja kutoa mimba, ataona aje aibu.
Na huwezi kuja uingilie mambo yangu.
Sasa we Paul.
Mambo ipi?
Wewe wacha kuingilia familia yangu.
Unataka uoe bibi mwingine ukule nayo title deed yangu. Haiwezekani. Title unatupatia.
Umepewa siku ngapi moja? Unasemaje?
Unaenda kujifikiria ama unamuaje? Nimekupea siku moja.
Ulikuwa unaongelesha ule? Muongeleshe tu. Muongea tu na daktari unajua kwa hapa.
Pamela. Pamela. Pamela.
Muongee.
Hiyo title deed sirudishi.
Haya.
Hiyo title deed ukuli.
Uzuri sisi tushajua mahali iko, daktari amepeana siku moja, wacha tukupe siku moja tuone kama utaleta.
Atakuja tu hapa ajikune venye na wengine wamejikuna pia ya.
Alafu anakimbia ile, sio daktari?
Asante. Wacha nikimbie mahali cha kesho kutwa tuko hapa. Sawa sawa.
Sawa.
Asante, nimeshukuru.
Haya.